Wilaya yetu ya Liwale sisi tulikuwa tunatumia nishati ya umeme ya mafuta. Tulikuwa tuna mashine zetu mbili aina ya Tsira. Kila mashine moja ilikuwa na uwezo wa kutoa kilowati 424. Kwa hiyo mashine mbili zilikuwa zinatoa kilowati 848. Lakini katika kujiandaa na nishati ya umeme na katika huu uchumi wa viwanda ambao ndio sera ya nchi, TANESCO kama TANESCO tumeazimia kuondokana na matumizi ya nishati ya umeme kwa kutumia mafuta. Mpaka sasa hivi ninavyoongea na nyie, tumeshaunga umeme unaotoka Mtwara kutoka wilaya ya Nachingwea umeshafika mpaka eneo la Bomani hapo, takribani kilomita karibu 126, na muda sio mrefu tunategemea kuunga na umeme wa Mtwara. Hivyo tutaondokana na dhana ya matumizi ya umeme wa mafuta. Hivyo tutaweza kukabiliana na hitaji lolote ambalo litahitaji nishati yetu ya umeme katika wilaya ya Liwale. Kwa hiyo kwa sasa bado hitaji letu ni linatosheleza, lakini kama nilivyokwisha kuambia kwamba tunaondokana na umeme wa mafuta sasa hivi tunakwenda kupata umeme toka Mtwara ambao kama mnavyofahamu ule umeme unaweza kutosheleza mahitaji ya mkoa wa Lindi na Mtwara. Na sisi kama sisi tumejiandaa, tunazo vifaa vya kutosha vya kuweza kuwapelekea umeme. Kwa hiyo sisi kwa kifupi kwamba tumejiandaa, inapofikia hitaji kwamba tunahitaji kupata huduma, basi sisi tunafuata taratibu kama zilivyowekwa na serikali, kwa sababu kama mnavyofahamu TANESCO ni shirika la umma, mwenye mali ni serikali ambaye analimiliki kwa 100%. Kwa hiyo taratibu zote ambazo tunazifuata za TANESCO zimewekwa na serikali. Kwa hiyo tunawapelekea. Kwa mkoa wa Lindi tumeanza na REA ya awamu ya pili ambayo tumeimaliza, na sasa hivi tuko REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza. Mchango wao ni mkubwa kwa sababu REA kama REA wanapokuwa wanapeleka umeme vijijini, kwanza bei zake kwa kuwapatia wananchi umeme huwa zinakuwa ni ziko chini. Kwa mfano kumwekea mteja umeme ni shilingi 27,000 umeme wa laini moja. Umeme wa laini tatu ni 100,000 nadhani 39 kitu kama hicho. Lakini kitu kama hicho, of course labda niangalie kwenye data zangu, lakini haifiki 150,000. Mtu anaweka mashine ya kusaga, mtu anafanya labda gereji anataka umeme wa 3 phase. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa kweli wame benefit. Alafu shule za sekondari wamepata umeme, wanafunzi wanasoma. Zahanati wamepata umeme, wanapata nani. Na kwa mfano kama sasa hivi tuna REA awamu ya tatu mzunguko wa kwanza, tunapeleka umeme kwenye kama nilivyosema kwamba mashule, kwa sababu ndio beneficial, vituo vya afya. Kwa hiyo kwa kweli serikali imefanya kazi kubwa sana katika hili, lazima tulipongeze serikali. Imetoa mchango mkubwa sana. Kwa sababu uchukulia nani gharama ya kuweka umeme ni kama sisi kutokana na sera ya serikali, kama sisi wilayani hapa 177,000 kwa njia moja, kwa njia tatu inafika 900,000, lakini umefikiria REA badala ya 177 27,000, halafu njia tatu haizidi hata 150,000. Kwa hiyo serikali imefanya kazi kubwa sana.